Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akamwambia kama unanipenda basi kafanye kazi yangu. Tuache huko, tuendelee na somo letu sasa. Njoo leta akili yako. Twende. Sema amina. Mstari unaofuata. Kwa hiyo akasema hivi, kwa hiyo anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda. Angalia ushiriki unavyokwenda. Unaangalia mzunguko wa kumpenda Mungu unavyokwenda. Cha kwanza uwe na neno la Mungu moyoni. Cha pili ulishike. Kinachofuata onyesha kumpenda Mungu. Ukionyesha haya ya kwako umemaliza. Kinachofuata ni Yesu anaonyesha na yeye anavyokupenda. Kama anakupenda, kinachofuata utapendwa na Mungu. Kinachofuata ni nini? Malizia mstari. Ni nini? Soma hilo andiko. Hii ndio Bible study. Hii ni shule ya Biblia. Hiki ni chuo cha Biblia. Tunakutayarisha ukamtumikie Mungu, usiende kuanguka. Ukifanya hayo, anasema kama hutaki kusoma, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kanisani huwa hazikosi pilipili, huwa zinataka haki. Kwani mimi na dhambi? Kwani mimi na shida? Ikaingia hiyo pilipili, inajidai. Yuda 22, askari wote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, narudia tena, mtu akinipenda, sifa ya kwanza atalishika neno langu. Akilishika neno langu, na Baba nangu atampenda. Ukifanya hizo hatua mbili, nasi mimi, Baba na Roho Mtakatifu tutakuja kwa huyo mtu. Tukisha kuja kwa huyo mtu na kufanya makao kwake.
Amina.
Kwa nini washirika wengi hawana Roho Mtakatifu ndani ya kanisa? Tangu umeokoka unasikiaga tu habari hizo. Mungu hakai kwa mtu ambaye hampendi. Na hawezi kukupa Roho Mtakatifu. Utamaliza mwaka hutapokea Roho Mtakatifu. Utakuwa unaingia na kutoka. Hiyo ni ya kwako, utajua mwenyewe. Lakini Mungu anataka akikuita kwenye wokovu, anataka ujenge tabia ya kumkaribia. Kadiri unavyomsogelea Mungu, sasa itafika mahali Mungu anajidhihirisha kwako. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Mungu asipojidhihirisha kwako, vitu vingine hivi vinavyoenda kufundisha hutavipata. Kwanza ujue Mungu ajidhihirishe. Usione wengine kwa nini wewe tunasamehe bure. Tunafanywa mambo mengi mabaya, lakini wala aliji moyoni mwangu. Kwa sababu aliyesema na mimi ni yule wa mbingu na nchi. Ngoja tusome. Andika. Mungu hajifunui kwa kila mtu. Mungu huwa hajifunui kwa kila mtu. Na ndiyo maana kanisani tunatofautiana. Kwa sababu Mungu hajifunui kwa kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hakufuata hizo kanuni. Andika. Mungu anapojifunua kwa mtu, hufunua master plan yake kwake. Anafunua mpango kazi. Atakupa mpango kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupa nini alichokuitia, mpango kazi. Na ndio maana humu kanisani wengine hamjui hata Mungu alichokuitia, master plan ya Mungu huna. Ngoja nikufundishe. Sikiliza. Niangalie mimi. Ukienda halmashauri ya jiji la Dodoma kuna master plan. Sawa? Sawa? Kuna master plan. Sasa.
Kujenga lazima ukaone wao wakuelekeze jinsi ya kujenga. Na sasa hivi Dodoma hata bati watakwambia tunataka bati la rangi hii, hauweki bati unavyotaka wewe. Sina mmoja wa kanisa kaja digi hapa. Unafikiri hapa mnaweza kujenga ovyo ovyo? Kuna master plan ya jiji. Sasa lazima uende kule. Na ukichora ramani unaenda kule. Walikague. Wakague. Juzi walililia 1.5 milioni kukagua ramani ya kanisa. Na wakaja. Wakaja mpaka pale, wakaangalia uwanja. Wakazunguka. Wakazunguka. Hii njia mchungaji, sasa unataka kujenga kanisa na hii njia, hii njia. Sasa ndio maana unafungia wananchi. Mimi ndio nimekuuza viwanja vyote hapa. Kwa hiyo nilitengeneza barabara za mitaa zote, kwa sababu maeneo yote haya ni ya kwetu. Kwa hiyo hawa wanakatisha hapa kwa sababu nimewapa wapite. Okay, aha. Kwa hiyo hapa hawa huko watapita wapi? Njia ile pale. Okay. Okay, engineer, sign. Nenda kampe kibali cha kujenga, tumemaliza. Kwa nini? Kwa sababu ndio wenye mamlaka ya kuidhinisha ujengeje. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa mshirika ambaye hana master plan kwa Mungu, hata wokovu wake hajui anakoelekea. Yupo yupo tu, hajui Mungu anataka nifanye nini, hajui. Ndio maana utumishi wako uko ovyo ovyo. Suna ramani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwambie jirani yako hii ndio shule.
Hii ndio shule.
Mwambie tuko shule ya Biblia leo.
Tuko shule ya Biblia leo.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana ukiwa na ramani ya Mungu, akikwambia ramani yake, hutachezea, kwa sababu unajua nikijenga vibaya nitaharibiwa. Si Wakorintho wa kwanza sura ya 3, si unajua? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ukijua master plan ya Mungu ambayo Mungu amekufunulia, itakusaidia kuacha utoto wa kiroho. Kwa sababu unajua mbele kuna ripoti. Unatakiwa uandike ripoti. Unamwona Yesu? Yesu sura ya Yohana sura ya 5 anaeleza mkakati wa Mungu kwake. Anasema hivi, sura 30. Anasema sifanyi lolote lile. Haya yote mnaoniona nafanya, napata kwa Baba. Baba huwa ananifunulia nijue jinsi ya kufanya. Kwa hiyo sitendi neno lolote mwenyewe, kama ninavyosikiliza ndivyo ninavyofanya.
Amina.
Tuko pamoja?
Ndio.
Unaelewa? Unanielewa?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini? Anasema Baba ananipenda. Na kwa sababu Baba ananipenda, hunifunulia kazi za kufanya. Kwani unafikiri Musa alikaa kule siku 80 kule mlimani, alienda kutafuta nini? Siku 80. Kakaa 40 ya kwanza, akarudi hajawiva kiroho. Kufika pale anavunja mbao. Mungu akamwambia hujawiva. Kama mambo madogo madogo yanakusumbua kanisani. Kwani we Musa, hujui kanisani mna maembe, mna machungwa, mna korosho, mna ndimu. Sasa wewe umekutana na hizo ndimu zinaabudu sanamu, umekasirika. Kazi yote ya siku 40 ulikuja elewa tu mkakati wangu. Rudi shuleni tena. Akamrudisha tena shule. Siku nyingine dozi 80, siku 40. Kwa hiyo Musa alikaa siku 80 mlimani. Aliporudi ya pili amekomaa. Akina Miriam wanamtukana, kwani wewe peke yako ndio unapataga mafunuo? Ah, ila alinitishi. Mimi ndio napataga mafunuo. Kwani wewe peke yako? Haruni, kwani peke yako tu? Kanyamaza kimya. Kwani wewe peke yako ndio soloist kwenye kwaya hii? Wewe peke yako. Na mimi leo nina solo. Wewe sogea tu mtumishi wa Mungu, sogea.
Haleluya! Ukikuwa kiroho wala alikusumbui mpendwa, sogea. Kwa sababu mafuta ya roho yanakusaidia unyenyekevu. Kama lijinga vile, kama lipumbavu. Hebu tupishe na sogea. Pisha bwana, na mimi leo nataka kusolo na pisha. Pisha na mimi nataka kuhubiri, pisha tu. Wewe pisha tu. Kwani shida? Shida. Kila mtu ana tanki lake. Mafuta nilionayo ya kwako yanazidi ya kwangu. Hatulingani mafuta. Sasa kwa sababu hatulingani mafuta, tutaiona hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ukiona washirika wenzio wanakupiga mateke kama mjinga, lakini kama hujakuwa kiroho unafanyaje? Kwa ndio washiriki na kujifurahisha. Sasa nataka Mungu akutume. Inabidi urudishwe shule. Hujawiva kiroho, hujawiva. Yaani umekutana tu kidogo tu na kapilipili tu. Mtu alikuwa na kakatakata kakakurukia machoni, basi unasusa, kuanzia leo siji na kanisani kwenu, siji hata kanisani. Leo sitaki. Kuanzia leo nahama na kanisa. Sasa wenzio, kwa taarifa, tujawahi kuhama kanisa. Haleluya! Tujawahi kuhama kanisa. Tumekanyagwa kanyagwa. Kama kukanyagwa tumekanyagwa. Kama ni matusi tumetukanwa, kama kuzomewa tumezomewa, kama kudharauliwa tumedharauliwa, kama kugeuzwa tumegeuzwa. Niliokoka mwaka 86 mwezi wa 12. Sasa miaka yote unafikiri sijatukanwa kanisani? Sasa mbona sijawahi kuhama kanisa? Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, fahamu Yesu. Imba nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akijifunua kwako atakupa mpango wake. Sawa? Alafu ukipata mpango wa Mungu utaacha utoto wa kiroho. Sema utoto wa kiroho. Sema utoto wa kiroho. Utakwenda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, koma wa 7, wa 10 na 12. Nimalize hapo niruke. Faida ya pili, andika, tutapokea ambukizo la kufanana na Kristo. Tukimkaribia Mungu tutapokea ambukizo. Hebu sema ambukizo la kufanana na Yesu. Sawa ye? Tumeokolewa kusudi kuu la Mungu. Hili ni kusudi sasa. Kusudi la Mungu kutuokoa ili tufanane na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Tumeokoka, tumewekewa kipimo. Kipimo chako cha mambo yote. Sikiliza sana. Usiwe kanisani unajilinganisha na mtu yoyote. Usiseme mimi namzidi mchungaji kuomba. Usiseme ninamzidi Helena kutoa sadaka. Usiseme mimi najua kuimba kuliko huyu. Huyo mtu sio kipimo chako wewe. Unanielewa?
Ndio.
Wanafunzi, mnanielewa? Darasa linanielewa?
Ndio.
Kipimo tulichowekewa na Mungu ni Yesu. Chochote unachokifanya jilinganishe kwa Yesu.
Amina.
Usilinganishe na mtu.
Yake utafanya ya huyo, sio yale Mungu anataka ufanye wewe. Fanya kulinganisha na hivi. Angekuwepo Yesu hapa, huyu mama angemfanyaje? Huyu mama amenitukana, huyu mama ana matusi, ananitukana. Hivi Yesu angekuwepo hapa angefanyaje? Angeanza kumtukana na yeye? Uliwahi kuona mahali Yesu ametukana watu? Lakini si alikuwa anamtukana? Ngoja nikupe mfano mmoja wa kibiblia. Yesu alikuwa ni seremala. Si unafahamu hilo?
Ndio.
Ni sawa? Hebu piga picha ya seremala. Piga picha. Wakati analanda mbao, alikuwa anachonga mbao. Unafikiri kuna watu walikuwa mkopi stuli? Walikuwepo? Hivi kulikuwa hakuna watu walikuwa wanachukua vitu bila kulipa?
Walikuwepo.
Takuletea kesho Yesu. Anakuja anakuta amechonga stuli, amechukua stuli, takuletea kesho. Anaondoka. Unafikiri Yesu alikuwa anawafuatilia? Tena hata usikubali, tumaandiko yenyewe anasema hivi. Alisema hivi, wapeni watu vitu. Kamaliza. Mshenzi wewe, utatambua. Wewe huwezi kuchukua vitu vya wewe, ni wewe jasho langu utakula, piga ua. Mwambie jirani yako acha kuupiga ua. Mwambie utaua wengi sana. Kwa sababu wengine ni pilipili, twende pilipili, wengine ni ndimu, wengine ni machenza, wengine ni nini? Tunakaa nao huko na wako wapi? Kanisani hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni nani? Haleluya! Akaambia wapeni watu vitu. Kwa hiyo waliokuwa wanamdhulumu anamwambia bwana, umekata kulipa hela yangu. Haya, Mungu akubariki. Kaka mkutane mama anauza machungwa, anauza. Sasa wewe unauza wakati mwenzio ana njaa. Leo chukua mpe mwenzio ale naye ana njaa. Sasa Yesu, hebu lipa hela. Siku nyingine akamwambia, naona watu wa mji huu tusiwakwaze. Petro, nenda pale kavua samaki, ile samaki utakuta tumewekeza kodi, fungua mdomo wake, leta ile kodi tumpe ya Kaisari. Akalipa kodi baba, ili wasikwazike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Twende Wakorintho wa pili. Muda wetu umelala. Muda wetu umelala. Ngoja tumalizie vizuri. Dakika tumalizie hata hiyo ya pili. Twende Wakorintho wa pili sura ya 3. Tuanze angalau tumalize hiki kipengele. Kwa hiyo tutapokea ambukizo la kufanana na Kristo. Tunafananaje na Yesu, ambalo ndio kusudi kuu la Mungu? Kwa nini ametuokoa? Tufanane na Yesu. Tusome kwanza, tuangalie watu wa kale. Wakorintho wa pili sura ya 3, tuanze na ule mstari wa 12. Basi kwa kuwa tunataraja, tunatumaini, tunataraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasiutazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. Ila fikira zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo agano la kale, utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao. Kwanza nitue hapa. Mama yangu, wewe si mama yangu bwana. Kwa hiyo hata nikishika kitenge chako sio vibaya. Si uzuri wa kuwa na mama. Mama, nipe hicho kitenge mama, nifundishie mwanao. Asante mama. Sikiliza. Waisraeli wanaposoma Torati, Nika utaji anaweka hivi, ndio anasoma, ndicho anachokisema hapa. Ndio watoto wa mama mdogo wanafanya hayo, naona anafunika vichwa vyao, utaji wa bado hawana ushirika na Kristo, wamekataa ile neema ya kuwekwa huru. Kwa hiyo wanataka waendelee na sheria zao. Umenielewa?
Ndiyo.
Sisi Yesu alikuja akatuweka huru. Unatakiwa mwenyewe usimame mbele za Mungu peke yako, uonekane wewe mbele za Mungu. Asante mama. Sasa 18 anasemaje? 16. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana wakiokoka kama wewe sasa, ule utaji, kile kifuniko huondolewa. Yaani wabaki wazi wao na Mungu, mioyo yao ibaki wazi, kusiwepo ile dhamiri ya kuhukumu hukumu. Si unajua leo ni Jumapili, wale watu wa sheria asubuhi walienda na kuungamia Mungu Baba Mwenyezi, jana niliiba, jana nilizini, jana nilitukana sana, jana nilisema uongo. Usitende dhambi tena, nenda kwa amani. Sisi hatuko huko. Tulipoiamini Injili tukageuka, hatutaki dhambi, ili moyo usiendelee kukusumbua. Wewe jana uliiba, wewe jana ulizini, wewe tumeondolewa, tumebaki huru, tuko huru, kwamba moyo wenyewe usifanye, maana sheria ya Mungu iko moyoni.
Amina.
Tusogee, muda unakwenda. 17. Basi Bwana ndiye Roho. Naona anapotupeleka. Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, ukimkubali Roho wa Bwana akae ndani yako, wewe mshirika, wewe. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Mm.
Unaelewa? Uhuru. Hutakaa kwenye utumwa wa dhambi. Hutaogopa kwamba sijui nimemuuzi Mungu. Moyo wako uko huru. Nisikae. Muda wangu nakimbia. 18. Lakini sisi sote tuliookoka kwa uso usiotiwa utaji huo, tunatakiwa kurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Kwa nini tunabadilishwa? Tunabadilishwa, angalia hilo neno, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa hiyo sisi, kusudi la Mungu la kukuokoa wewe, unatakiwa ufanane, maisha yako yafanane na Yesu.
Amina.
Unafananaje? Hilo ndio kusudi kubwa la Mungu. Andika. Tunafananaje? Tunapaswa kufanana na Yesu katika nguvu zake au uweza wake au mamlaka yake. Tarudia. Mwamini anatakiwa kukaa kwenye magoti, atamani kufanana na Yesu. Eneo la kwanza, ufanane na Yesu, nguvu zake, uweza wake, mamlaka yake. Hilo ndilo Mungu alilotukirimia. Hilo ndilo kusudi la Mungu, kwamba ufanane na Yesu katika nguvu zake, katika mamlaka yake, katika mafuta yake. Kwa nini? Ili sasa uweze kuutawala ulimwengu. Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Unanielewa?
Mm.
Pale ulipo watakutawala wachawi, roho chafu zitakutawala kwa sababu huwezi kuzitawala. Popote alipoingia Yesu alimiliki. Popote, popote alipopita Yesu, popote, popote pale walijua Yesu anapita. Mapepo yalijua, wachawi walijua, waganga walijua, kila mtu alijua kwamba hapa amepita Yesu.
Maisha yako yanatakiwa pale unapokaa, ukiwepo ofisini, ukiwepo nyumbani, ukiwepo popote, tabia ya kufanana na Yesu ni kuonyesha nguvu ya kumiliki, ni kuonyesha mamlaka ya Kristo, ni kuonyesha nguvu za Yesu, ni kuonyesha uwezo wa Yesu ili wewe umiliki, sio kumiliki. Bwana Yesu sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatakiwa kumiliki. Na ndio maana Mungu anamwambia, Joshua, sikiliza. Mtumishi wangu Musa nilimfunda siku 80 kule milimani. Alikuwa amenijua. Sasa zamu yako. Mimi nimechukua kijiti niwakupa wewe. Sasa Musa, sikiliza Joshua. Kama ukienda kama Musa alivyoenda, nataka nikuhakikishie popote nyayo zako zitakapokanyaga, popote itakuwaje? Panakuwaje? Panakuwaje?
Wako.
Eh? Pako. Unatakiwa kumiliki. Dukani pale unatakiwa kumiliki, wasichezee duka lako. Ukiwa ofisini wewe unatakiwa kumiliki. Nyumbani mwako wasichezee watoto, unatakiwa kumiliki. Wakija wanaona moto, wanasema hii nyumba tunatamani kuingia lakini bado inawaka moto.
Amina.
Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Sereka bila kuingia. Bwana sasa.
Amina.
Kuna nilikuwa naongea na mama yangu hapa. Somo lile la Jumatano. Kuna kanali mmoja wa jeshi amesoma sana, ni kanali. Sasa hivi ndio yuko makao makuu ya jeshi. Na mke wake ni kanali. Lakini wachawi walichukua akili ya mtoto wake wakaihamisha, wakampa mtoto mwingine. Wakachukua akili. Kwa mtoto wake akawa alizezeta. Alikuwa anakuwa wa kwanza darasani, akawa anza kuwa wa mwisho. Akifika darasani anasinzia. Hawezi sasa. Haikutosha hiyo. Wakaharibu shamba lake lote, halizai kitu chochote. Kila anachopanda hakistawi. Wakahakikisha ile ardhi wameiharibu. Walitumia njia gani? Nilikuwa nafundisha Jumatano, sadaka. Alienda kwenye kanisa moja, yule mtoto na kipaji chake kizuri, wakakipenda, wakakipenda, wakakipenda. Amemaliza yule mtoto mdogo, wakachukua 5,000 wakampa. Haya, wewe chukua hela, tupe vitu vyako ulivyo navyo. Akachukua. Sawa eh? Unanielewa?
Ndio.
Ndipo alipoanza kufeli mtoto, nikawa mbumbumbu. Lilianzia hapo. Sasa hawakufanya hilo. Hilo tu, wakamchukua binti yao wa kazi, wakambadilisha akawa antena. Kwa hiyo mawasiliano ya ndani anapeleka. Chochote kinachofanyika si mawasiliano. Basi akashangaa, huyu binti vyombo anavunja, kabati lilikuwa linajaa likapukutika likaisha. Kila kishika chombo kimeteleza ngwa. Sasa wewe fulani na yaani vyombo tangu umekuja vinavunjika vunjika. Si kwani si hujui. Vyombo kabati. Vikaisha. Sasa mzee wangu wa kanisa alikuwa ni rafiki yao. Wakamwelezea, akasema basi tamwambia baba tutakuja. Kama tutakuja kufanya maombi. Kwa hiyo tukaenda nyumbani kwake. Nikamwambia basi nikute na mtoto. Kwa hiyo akamweka kwa kifupi. Tulipofika pale wakaelezea, tukaanza kuomba. Tukaanza kushughulika na falme kwanza. Tukashughulika, tukakata mawasiliano, kata kabisa kila kitu, kata antena zote, antena zote. Sasa wakati tunashughulika na ile hali, binti alikuwepo pale, maana niliwaita wote. Binti yule akachomoka kwanza, akakimbia, kaondoka kwenye ile ibada. Maana moto sasa umeshashuka, kaondoka. So akabaki. Yule mtoto akaanguka kabisa. Tangu saa 3 mpaka saa 6 nakuja kuzinduka. Ulikuwa wapi? Anasema sikuwepo. Kwani mimi nakaaga humu ndani? Mimi sikaagi ndani, maana siku nyingi sana mama niisha. Wewe mtoto wewe, jana tulikuwa mimi chakula chako silagi mbona? Sisi tuna vyakula vyetu huwa tunakula huko, tunakulaga, tunaletewaga bakuli la damu, tunaletewaga manyama nyama, vitu tunakulaga kule. Kwa hiyo Sasa kwani hapa mlikuwa mnafanyaje? Sasa mimi ndio nimerudi sasa hivi. Karibu kwenye maombi.
Amina.
Tumalizie. Mbili, tunapaswa kufanana Yesu, tunda la Roho au tabia za uungu.